Impact ambayo sio tu iliathiri huko alikokuwa kanda ya Ziwa, iliathiri mpaka ninapotoka mimi kwetu kanda ya Magharibi Tabora na maeneo na kanda zingine, lakini angalau kwetu ilikuwa na athari kubwa sana. Na hata mimi impact ya Mawazo ilinisaidia mwaka 2020 wakati nagombea ubunge jimbo la Bukene kama nitakavyoeleza. Sasa mimi nataka naendelea na hotuba yangu. Mimi nataka mpime, kwa sababu hapa nipo kwenye aya ya pili ya iliyoitwa barua ya wazi ya Lema, kwamba mwenyekiti Mbowe pamoja na kwamba mwenyekiti Lissu yupo gerezani, yeye amekwenda, Mheshimiwa Mbowe amekwenda kushiriki hiyo hafla ya uzinduzi. Sasa nataka
Mpime ni lipi zito kati ya mtu kuuawa kwa dhuluma, kwa sababu huyu niliye play video yake aliuawa kinyama na alikuwa ni rafiki mkubwa wa Godbless Lema. Na mimi nitaeleza kama nilivyosema leo, nitasema mambo mengi, sikupanga kulisema hili lakini nitalisema. Wakati tunapewa briefing inatoka kwenye chama baada ya lile tukio baya la kuuliwa Alphonce Mawazo, tukiwa makao makuu ya zamani Kinondoni Ufipa. Mimi nilikuwepo, alikuwepo kaka Salum Mwalimu, nafikiri na kaka John Mrema na moja na baadhi ya makatibu wa kanda.
Wakati tunapewa briefing, wandani wetu kutoka usalama wa taifa walikuwa wamekijulisha chama. Sasa hii ilikuwa ni briefing ya chama kwamba baada ya Rais Magufuli kuapishwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 5 Novemba 2015, wandani wetu wanasema kwamba Rais Magufuli aliapa kiapo kingine kwamba hataki kuisikia Chadema kanda ya Ziwa, na aliyeipeleka Chadema kanda ya Ziwa ni Alphonce Mawazo.
Na siku 9 tangu Rais Magufuli alipoapa mwaka 2015 Novemba 5, siku 9 baadaye
Alphonce Mawazo aliuawa kinyama sana. Sasa mnaweza mkaunga dots kwamba Chadema, aliyeipeleka Chadema ni huyu, na Chadema ikashaini kanda ya Ziwa, na mtu huyu siku 9 baadaye, baada ya kiapo cha kwanza cha Rais Magufuli awamu ya kwanza, siku 9 kamanda wetu aliuawa kinyama. Na hata zilipoanza juhudi, kwa sababu waliomuua Mawazo walionekana na walikuwa wanafahamika, hata zilipoanza juhudi za kuhakikisha wanatiwa nguvuni ili haki ikatendeke, palikuwa na danadana kali sana kutoka jeshi la polisi. Na moja ya taarifa sikuweza kuipata mpaka na kuja kuanza press hii, lakini mnaweza mkatafuta, ilitolewa makao makuu ya chama, alikuwepo Mheshimiwa Mbowe mwenyewe, alikuwepo Lowassa kwenye press ile, kwa sababu nakumbuka kwenye ile press nilienda. Moja ya kitu ambacho kina hakiachi shaka kwamba Mawazo aliuawa kwa kile ambacho nimekieleza mwanzo, ni mmoja ya watu ambao alihusika na mauaji yale. Vijana walipoenda kutoa taarifa jeshi la polisi kwamba yupo waje wamkamate, polisi walifika wakaingia mpaka ndani, na walipoingia ndani wakatoka wakasema hayupo. Vijana wakasema yupo, polisi wanasisitiza hayupo. Wakaingia kwa nguvu, wakakuta mbuzi amekatwa sehemu za siri, amechomwa na mkuki. Yule kijana alikuwa akifanyiwa kama tambiko ama zindiko, niseme namna hiyo. Lakini mnaweza mkapata picha pale ambapo polisi wanaacha
kuchukua hatua kwenye jambo ambalo lipo ndani ya uwezo wao, maana yake wanamjua muhusika. Sasa kama nilivyoeleza, taarifa ambayo tulipewa na wandani wetu na mimi nikiwa sehemu tukaipokea kwenye chama juu ya kile kiapo cha aliyekuwa na mamlaka. Sawa, mnaweza mkafikiria miaka 4 baadaye Lema ambaye amefananisha tukio la mwenyekiti kuwa gerezani
Na kwamba limemchukiza kwamba Mbowe amekwenda kwenye hafla aliyakuwa mwenyekiti yupo gerezani, lakini yeye alienda kumpa mkono Magufuli ambaye amehusika na rafiki yake Mawazo. Na Lema huyu ndo alikuwa anamlea mtoto wa Mawazo, kama nitakuwa nakumbuka sawa sawa, ni binti mmoja anaitwa Precious. Mengine nilitangulia kueleza. Kwa hiyo nitumie baada ya kueleza hayo nihitimishe
Nihitimishe na jambo moja la msingi sana, na nitaomba mnisikilize kwa makini. Nitumie fursa hii kuwaeleza jambo la ziada kwa mujibu wa falsafa ya Chadema. Falsafa ya Chadema ukisoma kwenye katiba ya chama imejengwa kwenye kuta 8. Sura ya 3 ya katiba ya chama inazungumzia falsafa na itikadi ya chama. Itikadi imejengwa juu ya misingi 12. Falsafa ya Chadema tuliitohoa kutoka kwenye mwongozo wa TANU wa mwaka 1971 ibara ya 28, ambapo Nyerere alitamka maneno ambayo pamoja na maneno mengine, kwa sababu ni ibara ndefu, alidefine ukombozi. Hapo ndipo na sisi Chadema tulitohoa falsafa yetu ile tunasemaga people's power, nguvu na mamlaka ya umma. Nyerere alisemaje kwenye ile ibara ya 28? Kwamba ukombozi ni kitendo ambacho kinawapa wananchi nguvu na mamlaka ya kuamua mambo yao wenyewe bila kuingiliwa na mamlaka, dola au chochote kile. Wanaamua mambo yao wenyewe kwa kadri ambavyo wananchi wanataka, hata kama kitendo hicho hakiwapi wananchi shibe na afya, ila kama kinawapa nguvu na mamlaka, yani people's power ya kuamua mambo yao, anasema hicho kitendo ni kitendo cha ukombozi. Vile vile Nyerere akasema kinyume chake kwamba kitendo ambacho kinawaondolea wananchi
nguvu na mamlaka ya kuamua mambo yao wenyewe hata kama kinawapa shibe na afya. Nyerere alisema kitendo hicho sio cha ukombozi na kinawarudisha utumwani. Kwa hiyo sisi Chadema tunapigania hata mkirejea ilani ya mwaka 2020, sisi Chadema tunapigania ukombozi wa awamu ya pili. Tunaamini kwamba Chama cha Mapinduzi baada ya TANU kuleta uhuru wa Tanganyika na ASP kuleta uhuru wa Zanzibar, CCM baadaye mpaka ya sasa hivi ilikuja kuuondoa uhuru kwa Watanganyika, ikaondoa na uhuru kwa Wazanzibari. Kwa Chadema sisi kifalsafa.